Ambavyo wachezaji wetu wamepambana kuhakikisha tunafikia hayo matarajio, lakini kwa bahati mbaya football haikutenda haki kwa upande wetu. Tumeweza kutolewa kwenye Champions League na focus sasa hivi imehamia kwenye kombe la shirikisho ambayo ratiba inapangwa kesho inshallah. Lakini pia tuna mechi za ligi, tuna shauku ya kutaka kutetea ubingwa wetu. Kwa hiyo kuna michezo ya ligi inafuata na inshallah maandalizi yanaelekea huko huku tukimsubiri kumjua mpinzani ambaye tutacheza naye kwenye Confederation. Kwa hiyo mafunzo ni mengi, unajua kwenye kuanguka ndio kwenye kujifunza. The more unapata experience ya kushindwa kuattempt jambo fulani, ndio the more unapata experience pia ya kujua next time ufanyeje. Kwa hiyo tuwapongeze mashabiki na wanachama wetu Young Africans ambao walikuwa bega kwa bega na timu kuanzia mchezo wa kwanza nyumbani na hata mchezo wa pili wa kule. Tupongeze pia waandishi wa habari ambao wamebakia hapa na ambao pia waliweza kusafiri kuja Khartoum kwa ajili ya kuripoti. Lakini pia wa kipekee tupongeze ubalozi wa Tanzania kule nchini Sudan, walikuwa na ukaribu mkubwa na timu na kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Lakini pia nisiwe mchoyo wa fadhila wa kuwashukuru wanafunzi ambao wanasoma kule Sudan kwenye chuo kikuu cha kimataifa cha Afrika. Walikuwa na mchango mkubwa kwenye kutoa morali kwa wachezaji. Kubwa hilo limeshapita na tunachukua ambayo yako mbele, na ninaamini inshallah kwa uzoefu ambao tumeupata tuna kila sababu ya kufanya vizuri kwenye michuano inayofuatia.
Macho na masikio sasa itakuwa kwa nani na pengine mmeshaanza kutengeneza mazingira kuelekea mchezo wa dabi?
Ratiba ilikuwa muda mrefu. Kwa hiyo wakati tunakwenda kucheza na Al Hilal mchezo wa ugenini, tayari focus yetu ilikuwa pia kwenye kuwaza mchezo wa ligi. Tulikuwa tunamaliza ratiba moja kuendelea ratiba nyingine. Kama taasisi tayari maandalizi ya kucheza mechi dhidi ya Simba yako tayari na inshallah tutakuwa na wakati mzuri naamini Benjamin Mkapa.
Ally, kutoka kwenye michuano ya Champions League, baadhi ya mashabiki wanaamini kwamba Yanga hawawezi kucheza Champions League. Ukizungumza nao.
Sisi tunaheshimu hisia za mashabiki wetu na mara nyingi nimekuwa nikisema huu ni ukweli mchungu ambao inabidi uongozi wa Young Africans tukabili na tupokee. Kukaa miaka 24 bila kucheza Champions League, ukiambiwa unaweza ukafikiri ni jambo la utani, lakini ukweli Young Africans na miaka 24 haijacheza hatua ya makundi ya Champions League. Kwa hiyo tulikuwa tunatamani na tulipambana kuhakikisha msimu huu tunatimiza hilo, lakini bahati haikuwa upande wetu. Lakini tunaamini inshallah huko ambako tumekwenda kwenye shirikisho ambako pia last time tumecheza kwenye makundi ilikuwa ni mwaka 2016 kama kumbukumbu zangu ziko sawa. Kwa hiyo bado tuna sababu ya kuendelea kuwafanya mashabiki na wanachama Young Africans wafurahie kwenye ushiriki wetu michuano ya kimataifa kwa kufanya vizuri pia kwenye kombe la shirikisho.
Karibu sana na poleni kwa matokeo ambayo mmeyapata huko, lakini vipi experience ambayo mmeipata tofauti na kile ambacho mlikiona msimu uliopita? Nini ambacho umekigundua hasa kwenye msimu huu?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, leo kwa hapa tumerudi safari kwa lengo la safari ya salama. Tumerudi tumetoka nchi Khartoum tukitokea Khartoum katika mchezo ambao ulikuwa ni Champions League, mchezo wa marudiano dhidi ya Al Hilal. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kama alivyosema, safari ilikuwa nzuri, lakini matokeo hayakuwa mazuri kwa upande wetu kama Young Africans. Tulikuwa tumejiandaa kwa ajili ya kwenda mchezo wa ugenini kwa ajili ya kufuzu kwenda kwenye hatua ya makundi. Matokeo hayajawa katika upande wetu ambao tulikuwa tunautaka. Lakini nichukue fursa hii kuwashukuru wanachama na wapenzi wa Young Africans kwa kuendelea kuiunga mkono timu yao. Lakini nichukue fursa hii kuwapongeza sana wachezaji pamoja na technical bench kwa kujitoa 100% katika mchezo huo. Kwangu mimi wachezaji wetu walikuwa mashujaa jana, mazingira yalikuwa ni magumu sana, especially away games, tena kwenye uwanja wa Al Hilal. Nafikiri tuliona some of the videos za mechi iliyopita dhidi ya St George, zile zilikuwa rasharasha. Jana ndo tulipata ile episode yenyewe sahihi. Environment ni very hostile, ina mazingira magumu sana. Kwa hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wetu walijitoa 100%, performance yao ilikuwa ni ya hali ya juu. They were fighting for results, lakini kukubali kupokea goli la mapema lilifanya mazingira yawe magumu, lakini timu ilikuwa very stable na mwisho wa siku tumeweza kupoteza kwa goli moja na tumetoka kwenye hatua hiyo ya makundi kuelekea kwenye makundi ya Champions League. Tunarudi sasa tukiwa hatujatoka kabisa Afrika, tunaingia kwenye dirisha jingine la CAF Confederation ambalo na lenyewe pia litakuwa na draw yake nafikiri inafanyika kesho, na baada ya hapo nafikiri mechi mbili za nyumbani na ugenini ili kuruhusu kuingia group stage.
Fanyika between tarehe 2 mpaka tarehe 9 mwezi wa 11. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwashukuru wote ambao walitusupport katika hatua hii, lakini wapongeze wachezaji na technical bench na mashabiki wetu. Na mwisho kabisa ningependa kuchukua fursa hii kumtakia pole afisa habari wetu Ally Kamwe ambaye kiukweli alikuwa na wakati mgumu sana kwenye safari hii. Alipata taarifa ya kifo cha mwanaye masaa dakika kadhaa tu baada ya kutua Ethiopia, tukiwa tuka connect kwenda Sudan, na taarifa ile kwa kweli ilimdemoralize sana, na sisi tulipokea kwa masikitiko makubwa, na amekwenda safari yote hii na kurudi akiwa ana majonzi makubwa ya kuondokewa na mtoto wake. Tunamwombea Mwenyezi Mungu ampe uimara, na nichukue fursa hii kumwachia yeye sasa.
Nafasi ya kucheza klabu bingwa. Tofauti ya msimu uliopita na msimu huu ni ipi, Mayele?
Ukiangalia msimu uliopita tulitolewa mapema sana, na msimu huu tulikuwa na hitaji, tulikuwa na malengo makubwa ya kufanya vizuri, lakini matokeo ya jana haikuwa vizuri kwetu na tukapoteza mchezo wa jana. Kwanza ilianzia huku nyumbani kwetu, tukadraw hapa, alafu kule kwao jana tukapoteza mchezo wa jana. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Safari iko vipi? Mnaenda kwenye mechi za kombe la shirikisho maandalizi, nini ambacho mnakizungumza nyinyi kama wachezaji kuelekea kwenye safari hii ya kombe la shirikisho?
Sisi kama wachezaji jana baada ya mechi tulifanya kikao kia sisi wachezaji na tuna vitu muhimu vile tuliongea ya kusema tusawe Champions League, kombe la shirikisho ni hapa mbele hapa, lazima tufanye vizuri.
Nini kilikuwa kigumu msimu huu kutoboa kwenye Champions League?
Ni ile mechi ya kwanza ile tulicheza huku kwetu, ilitakiwa tuishinde hapa, lakini kwenda kuangalia matokeo ya kule vile tulitoa sare hapa, ndio ile ilikuwa shida sana.
Kauli ya kwamba Yanga inacheza vizuri lakini haiscore kwenye michuano ya Champions League imekaaje kwenu?
I score. Ukisema I score sielewi, kwa sababu mechi ya kwanza ya nini ya kwanza
Dhidi ya Zalan mlishinda, lakini nafasi nyingi kama zilikuwa zinapotea.
ya Zala ya tulishinda, ya Al Hilal hapa tukadraw 1-1, alafu ukisema hatufunge sielewi.
Kwa maana
Yeah, sisi tuliondoka na confidence ya kusema ni kwa sababu na wao walijitahidi hapa nyumbani kwetu tukadraw nao, na sisi tuliondoka na confidence ya kusema tuenda kuwafunga kule kwao, lakini ni matokeo ya mpira, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mayele, ni dabi nyingine ambayo inafuata sasa, na msimu huu pia katika dabi mlifanya vizuri, yani mechi ya ufunguzi mlifanya vizuri sana, lakini mtakwenda kukutana na Simba. Pengine mpango ukoje, na tayari mmeshaanza kuzungumza mipango ya kuelekea kwenye mchezo huo?
Bado hatujaanza kuongelea nini mambo ya dabi. Tulimaliza jana tukaongelea mambo ya nini ya kimataifa, alafu mambo ya Simba tutaangalia kesho mazoezini.